Karibuni katika makala hii fupi inayozungumzia matukio 10 ya kiintelijensia, ya kishushushu, ya kijasusi yaliyojiri barani Africa. Haya ni matukio muhimu. Kulikuwa na matukio mengi, lakini haya 10 ni muhimu zaidi. Na matukio haya yote yalirekodiwa katika kijarida cha Ujasusi, Ujasusi Blog, ambacho mimi nakiendesha, na takriban kila siku katika mwaka 2024 kijarida hicho kilichapisha angalau habari mbili. Kulikuwa na angalau stori mbili zinazohusiana na masuala ya intelijensia, ikiwa ni pamoja na ujasusi, ushushushu na mengineyo kutoka sehemu mbalimbali duniani. Lakini katika makala hii ni habari kubwa zaidi kutoka barani Africa. Kwa hiyo karibu tufuatane kupata uhondo huo. Habari ya kwanza ni kutoka nchini Ethiopia ambako tarehe 8 Februari 2024 Redwan Hussein aliteuliwa kuwa mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa ya Ethiopia inayofahamika kwa jina la NIS, NISS. Hussein alimrithi Temesgen Tiruneh ambaye aliteuliwa kuwa naibu wa waziri mkuu Abiy Ahmed. Mabadiliko haya yalitokea wakati nchi hiyo ya Ethiopia ikiwa inakabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na migogoro ya ndani ya nchi hiyo, migogoro ya uhaba wa chakula pamoja na mivutano ya kikanda. Kwa hiyo hili ni tukio la kwanza katika haya matukio 10 nayokuletea katika kipindi hiki. Habari ya pili ilikuwa ni kutoka nchini Somalia ambako Abdullahi Mohamed Ali aliteuliwa kuwa mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa ya Somalia inayofahamika kama NISA. Tukio hili lilijiri Aprili 4 ya mwaka 2024. Abdullahi ambaye anajulikana pia kwa jina la Sanbalolshe aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa NISA, uamuzi uliofanywa na kuthibitishwa na baraza la mawaziri la Somalia kufuatia kujiuzulu kwa Mahad Mohamed Salad ambaye alikuwa ameshikilia nafasi hiyo tangu Mei 2022. Kwa hiyo nafasi yake ikachukuliwa na Abdullahi Mohamed Ali. Hili ni tukio la pili katika matukio makubwa 10 kutoka barani Africa. Tukio la tatu lilikuwa huko nchini Rwanda ambapo Rais Paul Kagame alimhamisha katibu mkuu wa idara ya usalama wa taifa ya nchi hiyo inayofahamika kama NIS, Joseph Nzabamwita. Tukio hili lilitokea Juni 23 ya mwaka 2024 ambapo Nzabamwita ni brigedia jenerali huyo alihamishwa kutoka katika nafasi ya katibu mkuu wa idara ya usalama wa taifa ya nchi hiyo NIS na kuteuliwa kuwa mshauri mkuu wa usalama katika ofisi ya rais. Nzabamwita alidumu kama mkuu wa idara hiyo tangu mwaka 2016 na nafasi yake baada ya kuondolewa ilichukuliwa na Aimable Havugiyaremye aliyekuwa mkuu wa idara ya mashtaka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari ya tatu kutoka nchini. Habari ya nne ni kutoka nchini Kenya ambako aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua alimtaka mkuu wa idara ya usalama wa taifa Noordin Haji ajiuzuru. Tukio hili lilijiri tarehe 26 Juni ya mwaka jana, mwaka 2024, ambapo Gachagua alitoa wito hadharani akitaka mkuu wa idara ya usalama wa taifa ya Kenya inayofahamika kama NIS Noordin Haji ajiuzuru. Gachagua alidai kwamba Haji alishindwa kuishauri vema serikali kuhusiana na mapokeo ya wananchi kutokana na muswada wa fedha ambao ulipelekea vurugu kubwa nchini Kenya. Gachagua alidai kwamba Haji hakutoa ushauri sahihi na hakutoa uongozi stahili kwa serikali kuhusu changamoto hiyo na jinsi ya kukabiliana nayo. Hiyo ilikuwa ni habari ya nne iliyojiri kutoka nchini Kenya.
Tukio la tano ni kutoka huko nyumbani Tanzania, ambapo tarehe 11 Julai ya mwaka 2024 Rais Samia Suluhu Hassan alimteua Suleiman Abubakar Mombo kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa. Uteuzi huu ulikuwa ni wa tatu, yani alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa wa tatu kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani. Na mtangulizi wa Mombo alikuwa ni Balozi Ali Idi Siwa ambaye alidumu madarakani kwa miezi 11 tu. Na mabadiliko haya, japo yaligusa hisia za watu wengi, yalitafsiriwa na wataalamu na wafuatiliaji wa masuala ya usalama kwamba ni sehemu ya mkakati wa Rais Samia Suluhu Hassan kujiimarisha katika utawala wake, hususan kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika baadaye mwaka huu. Tukio la sita ni kutoka nchini Nigeria, ambapo tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 Rais Bola Tinubu alimteua Balozi Mohammed Mohammed kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa ya nchi hiyo NIA kufuatia kujiuzulu kwa Ahmed Abubakar. Uteuzi huu ulikuwa sehemu ya mabadiliko muhimu ya uongozi katika intelijensia ya taasisi za intelijensia za Nigeria, ambayo pia ilijumuisha kuteuliwa kwa Adeola Ajayi kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa wa ndani inayofahamika kama DSS. Kuteuliwa kwa Balozi Mohammed kulitarajiwa kuleta uzoefu mkubwa hasa katika ujasusi kutokana na uwepo wake katika masuala ya intelijensia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari ya sita kutoka huko nchini Nigeria. Habari ya saba ni kutoka Sudani ya Kusini, ambapo tarehe 2 Oktoba 2024 Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir alimfukuza kazi Jenerali Akol Kor Kook kutoka katika nafasi yake ya mkuu wa muda mrefu wa idara ya usalama wa taifa nchi hiyo inayofahamika kama NSS. Kufukuzwa huko kulitokea muda mfupi baada ya serikali ya mpito kutangaza kuchelewa tena kwa uchaguzi mkuu katika nchi hiyo, hali iliyopelekea kuvuta maoni ya kukosoa kutoka kwa watazamaji wa kimataifa. Jenerali Cook alibadilishwa na nafasi yake kuchukuliwa na Akech Tong Aliu, mwandani wa karibu wa Kiir. Kufuatia kufukuzwa kwake, Cook aliteuliwa kuwa gavana wa jimbo la Warrap, nafasi iliyoonekana kama ya kupunguza uwezekano wa kuleta machafuko. Kwa hiyo hii ni habari ya saba katika habari 10 zilizovuma mwaka jana kutoka barani Africa. Habari nyingine kubwa ya nane hii kutoka barani Africa kuhusiana na sekta ya intelijensia ni kutoka nchini Misri, ambapo Oktoba 16 ya mwaka jana 2024, rais wa nchi hiyo Abdel Fattah El-Sisi alimteua Meja Jenerali Hassan Mahmud Rashad kuwa mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa ya nchi hiyo inayofahamika kama Mukhabarat, akichukua nafasi ya Jenerali Abbas Kamel ambaye alikuwa mhusika muhimu katika jamii ya ujasusi katika nchi ya Misri na msaidizi wa karibu kabisa wa Al-Sisi, wa Rais Sisi, tangu hata kabla hajawa rais wa Misri. Kipindi chake madarakani huyu Jenerali Kamel kilijumuisha kusimamia sera muhimu za ndani na za kimataifa na kuchukua jukumu muhimu katika kupatanisha mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas. Hiyo ni kutoka nchini Misri. Tukio la tisa kati ya matukio 10 yaliyovuma kwenye medani ya intelijensia barani Africa kwa mwaka 2024 ni kutoka nchini Msumbiji, ambapo Novemba 2, 2024 Bernardo Lidimba, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa ya nchi hiyo inayofahamika kama SISE ya Msumbiji, alifariki katika ajali ya gari katika wilaya ya Mapai ya mkoa wa Gaza. Ajali ilitokea wakati gari alilokuwa akisafiria lilipopinduka. Lidimba alikuwa kazini wakati huo na kifo chake kilipelekea mshtuko mkubwa katika taasisi za kisiasa na za usalama za nchi hiyo ya Msumbiji. Lakini hayo pia yalitokea wakati nchi hiyo ikiwa katika machafuko yaliyosababishwa na wapinzani kutokubali matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba. Habari hii ni kutoka huko nchini Msumbiji.
Tukio la 10 na la mwisho ni kutoka nchini Rwanda ambapo Novemba 23 Rais Paul Kagame alimwondoa madarakani Jean Bosco Ntibitura kutoka katika nafasi yake kama mkuu wa ushushushu wa ndani katika idara ya usalama wa taifa ya nchi hiyo inayofahamika kwa jina la NIS. Sababu za uhamisho huu ziliendelea kuwa hazijaeleweka vizuri. Hata hivyo, ilidhaniwa kuwa pengine kutokana na kuwepo madarakani kwa muda mrefu na kusimamia operesheni nyeti za ujasusi za nchi hiyo, basi kulikuwa na umuhimu wa kufanya mabadiliko kusudiwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari ya 10 kutoka nchini Rwanda. Kwa hiyo katika makala hii nimekuletea habari 10 zilizovuma katika sekta ya intelijensia kutoka barani Africa katika mwaka 2024. Bila shaka umenufaika na nashukuru kwa kuwa nami kwa muda wote. Asante.